Mimi napenda nichukue nafasi kupongeza sana uongozi wa mkoa wa Morogoro kwa kufanya kazi hasa katika masuala ya kilimo. Nimeambiwa sasa hivi Kilosa wamezalisha zaidi ya 82%, wakati mwaka jana walizalisha 42%. Kwa hiyo kwa Kilosa, kama wako wana Kilosa hapa, ninawapongeza kwa kuitikia wito wa hapa kazi tu. Asanteni sana. Mkuu wa mkoa hayuko hapa, na kwa sababu ninyi ndio mmenieleza, nataka msifukuzwe, muendelee kufanya biashara hapo mlipo. Patengenezwe utaratibu mpya. Ila niwaombe na ninyi wafanya biashara, msifanye fujo, msifanizie biashara mkajaa mahali ambapo kuna mtu ana duka lingine. Hili soko limejengwa na serikali, limejengwa kwa ajili ya Watanzania wote. Stendi hii imejengwa na serikali kwa ajili ya Watanzania wote, wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo. RPC wa Morogoro, simama hapo wakuone wote. Ninaomba kuanzia leo hawa mgambo wasiwasumbue hawa wananchi. Nimesemaje RPC? Afande, umeelekeza mgambo wasiwasumbue wananchi. Mgambo wasiwasumbue hawa watu wafanyabiashara wadogo wadogo. Tunataka mashirikiano mazuri, tufanye kazi vizuri, lakini na wananchi wafanyabiashara wadogo wadogo, na ninyi msiwasumbue mgambo. Wote tuishi kwa amani, kwa sababu tunataka Tanzania ya kwenda mbele, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania yenye umoja, Tanzania inayomwogopa Mungu. Ninarudia wito wangu, narudia wito wangu niliyokwisha kuutoa hapo nyuma kwamba wenye viwanda wa Morogoro ambao wameshindwa kuviendesha hivi viwanda, na leo nataja akiwepo mbunge wa hapa wa CCM, narudia, akiwepo mbunge wa hapa wa CCM ambaye alibinafsishwa viwanda vingi ambavyo sasa vinafugiwa mbuzi. Kama ameshindwa kuviendesha avirudishe, ili tuwape watu wengine, kwa sababu vijana hawa wanakosa ajira na walihitaji ajira kwa ajili ya viwanda hivyo. Ninalizungumza kwa uwazi kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na maendeleo hayana chama, na mimi ninasimamia yote ya uhaki bila kujali chama. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe Kafu, ukifanya ya ovyo mimi nakutandika tu tena hadharani. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge nampenda na ni mbunge wa chama changu, lakini nataka viwanda alivyobinafsishwa vifanye kazi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.